Of course man, kila Ijumaa utaratibu ndo kama hivi, watu tuna enjoy good music, story fulani hivi zisizoumiza, unanielewa? Nimependa kumsikia ule mwana anaongelea vitu vitatu ambavyo hawezi kabisa kuviacha weekend kama hii akiwa anaenda kupati, unanielewa?
Oh yeah.
Yeah, mwana anasema hawezi kuacha kumwomba Mungu kwa sababu unajua weekend kama hivi ukiachana tu na kupati ni networking, unakutana na watu, mnatengeneza michongo na vitu kama hivyo.
Definitely. True.
Kwa The Mafik pia kwenye performance yao alianza na Mungu, si ndio?
Eh.
Yeah man. Vipiani pia dunia nataka tuanze na Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Oh yeah, yes. Of course natakiwa tuanze na Mungu kwa sababu hata sakata lenyewe
Ni Mungu kakangu.
ambalo nataka kukuambia sasa hivi ni Mungu ametenda. So tu Mungu ametenda kwenye sakata, but Mungu pia ametenda hata kwenye hiyo movie ambayo Idris Elba alifanya, ilikuwa inahusiana na yale mauaji ya kimbari ambayo yaliwahi kutokea Kenya 1994.
Yeah. Okay. Yeah. Rwanda.
I mean Rwanda.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana. Man, 1994. Sawa sawa. Sasa hata wao pia wanaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ile vita ilikuwa ya watu wenyewe kwa wenyewe, alafu ni makabila mawili tu ndio yanapatikana Rwanda, Wahutu na Watusi, the same to Burundi.
Yeah.
Umeelewa bwana? Sasa amini unapigana mtu unayemjua, waga mbaya hiyo.
Sana.
Anajua kabisa sivyo. Yeah man. So pale ambapo nataka Tony utuconnect ni kuhusiana na huu mchongo.
Yeah.
By the way, wakati nimeiona taarifa mimi nimekuwa mwenye furaha zaidi, lakini nikajua kabisa pale ambapo utakuja kwenye VPN utatuconnect kuweza kupata more details ambazo wakati mwingine hatuzifahamu. Kwa rasharasha ni kwamba bwana Soggy Doggy na bibie Datas, mahakama imeamuru kwamba wameshinda hiyo kesi na waweze kulipwa zaidi, kwa taarifa nilivyoiona, zaidi ya shilingi milioni 700 kutokana na wimbo wao wa Sikutaki Tena kutumika kwenye movie ya Sometimes in April ambayo alifanya Elba Pamela mule ndani kutoka pale yes, yule Yemen.
Pamela yupi?
Umeelewa vizuri, kutoka Rwanda. Na ambacho watu wengi wanajiuliza how ni vipi Soggy Doggy na Datas wameshinda, yani wameshindaje? Umeelewa? Lakini pia wamewezaje kuishinda kampuni kubwa kama hii HBO? Tunamzungumzia Holmes, wanasema Holmes Box Office, kampuni kubwa ya uzalishaji wa filamu duniani. Kutoka Bongo mawakili wamechezesha, alafu tumeshinda, alafu fresh wana wanachukua mtonyo. Soggy Doggy mtamu, Soggy Doggy namba yako ninayo kaka yangu Soggy Doggy.
Anta.
Anta Chifu Majika.
Noma sana man, kama alivyosema hapa Traveler Bang, of course ni issue ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hao jamaa ni wakongwe wakina Sogi, unajua wamefanya vitu vingi sana kwenye game na kila mtu anajua kama game lilivyo sasa hivi ni tofauti sana na wakati wenyewe wanalipambania back in the years. So kutokea kitu kama hichi pengine kinaweza kienda kuwafuta machozi sio tu wakina Soggy Doggy, hata wasanii wenzao wa zamani ambao wamefanya vitu vikubwa pengine hawakuwa appreciated enough. Hata wakiona wana wameshinda wana fulani ambao walikuwa nao kwenye harakati, pengine kwa namna moja au nyingine na yenyewe inawapa ahueni ya moyo kwamba kumbe vitu vinawezekana na vikatokea, umenielewa? So ni ukweli. Soggy Doggy bwana, by the way napigania story, tutamsikia hapa akituelewesha vizuri kabisa kuhusu mchongo. Na mchongo ni movie inaitwa Sometimes in April. Sometimes in April ni movie ya kitambo kidogo, imetoka mwaka 2005. Umenielewa? Imagine sasa movie imetoka Februari 17 mwaka 2005, ila wana wamekuja kupata haki yao mwaka 2024. Si umenisoma kakangu?
Tena Julai.
Julai, na sio tu Julai, Julai 26. Leo ndio majibu yametoka ya uhakika ya mahakama. Si umenisoma? So hii movie ni movie ambayo ipo chini au ilikuwa inasimamiwa na HBO ambayo ni Home Box Office. Kwa watu ambao pengine wanaweza kuwa wanajiuliza HBO ni nini? Mbona tu H H B B O O, si ndio? HBO huu ni mtandao wa television wa kulipia kutoka Marekani, na hii ndio kama flagship ya mali au miliki zote za kampuni inaitwa Warner Bros. Warner Bros ni kampuni ambayo ina vitu vingi sana ikiwemo HBO. Warner Bros ni studio na ni studio za filamu na burudani ambayo ni kampuni ya Kimarekani, umesoma, na iko pale California, ndio makao makuu ya Warner Bros yanapatikana. Sasa Sometimes in April, before hatujajua kina Sogi walikuwaje mpaka pengine hiyo connection, kwa sababu unaweza kujiuliza how HBO wameacha ngoma za wasanii wote mabara yote duniani, wamedondoka Africa, East Africa, Tanzania.
Yeah.
Nataka nikupe kidogo story kuhusu hii Sometimes in April, na unaweza kuona hiyo connection link hadi wakina Soggy wamefikiwa. Hii ni filamu ya drama ya kihistoria kama alivyokuambia Traveler Bang ambayo ilifanywa mwaka 2005 maalum kabisa, ilitengenezwa kwa ajili ya kuonesha kilichotokea Kigali, Rwanda, mauaji yale ya kimbari ambayo yalitokea 1994. Na hii movie ilienda sana kwa sababu watu ambao walikuwa behind mchongo kwenye production ni watu wakubwa kwenye movie, wanaelewa nini cha kufanya, lakini casts wenyewe, imagine mtu kama Idris Elba ndio alikuwa miongoni mwa waigizaji, so you can feel it namna gani hii movie ilikuwa ni kubwa na ipo serious. Na hii movie iliyo leta haya mambo yote iliongozwa na jamaa mmoja hivi, ni mwongozaji mkubwa sana wa filamu, anatokea Haiti. Umenielewa?
Yeah, man. Yeah, man.
Exactly. Jamaa anaitwa Raoul Peck. Raoul Peck huyu ndio mwandishi na muongozaji wa hii movie. Kwa hiyo anajua kisanga kwa nini aliitumia ngoma ya kina Soggy Doggy. Sasa waigizaji waliofanya hii movie ni Idris Elba, wako wengi lakini wale wakubwa ambao ni Idris Elba pamoja na Debra.
Top cat.
Umenisoma, eh? Na ni filamu ambayo kiukweli ilikuwa inaogopwa kidogo na watu wengi kuangalia. Unajua kuna watu zile horror hawapendi kuangalia vitu vya kutisha na vitu kama hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Ila hii filamu taswira yake ilikuwa ni ya kuogofya kutokana na matukio sasa yale ya ghasia pamoja na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea sasa Rwanda kipindi hicho, wakati wanapigana hizo vita za wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, man.
Umenisoma? So yale matukio yote almost yalikuwa yameigizwa, yamewekwa kwenye hiyo movie, na mwisho wa siku bwana ndio tukadondoka hadi kwa kina Soggy Doggy Anter.
True.
So you can feel the connection. Ni Rwanda na waliigizia pia Rwanda.
Yeah, man.
Umenielewa? So Rwanda na Tanzania sisi ni majirani.
Boda hapa Rusumo, chap kwa haraka.
Umenielewa kaka yangu? Sasa wewe ndio vitu vyao kabisa, Traveler Bang.
Chap kwa haraka.
Chaka tu chaka hadi Rwanda.
Kwenye filamu sasa, ngoma ya watu iliingiaje kwenye filamu yao?
Waliingizaje? Sio, umenielewa? Sasa iliingiaje? Nadhani hapa mimi nitamtafuta ndugu yangu anaitwa Raoul Peck ambaye ndo writer na director wa hii.
Okay. Oh.
Huyu jamaa toka zake Haiti.
Sawa sawa.
Umenielewa eh? Ndio aliyefanya maunyama yote haya.
Wakina Wyclef Jean.
Wakina
Wyclef.
Oh, Wyclef Jean, yeah, man. Ndo wako Haiti pale.
Agaragara. Ah, leso sidi we. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kidogo unaingia.
Sio, umenisoma? So, huyu jamaa yeye ndio aliandika story.
Sawa.
So naamini aliyeandika story ndio anajua kitu gani kiwekwe ili story yake ikamilike, ilete maana.
Connect, ndivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wazungu ndugu zetu kiukweli hawana shida kupoteza muda wao kufanya research, kuchambua vitu, nini kinatakiwa kwenye jambo lake ili liwe vizuri, hata kama linatoka bara nje kabisa na sehemu anayotokea.
True there. Yeah.
So ndo alichokifanya wa jamaa. Sasa movie ilitoka 2005, ila can you imagine 2005 hadi mwaka 2017 ndio akina Soggy Doggy waligundua hicho kitu.
Ah.
2005 hadi 2017, almost miaka 12 imepita,
Sawa sawa.
Kwamba oya tumepigwa hapa.
hawajui lolote wakina Soggy Doggy, si ndio?
Shaenda hata kwenye mabanda ya video.
Aendi ndio hivyo.
Sasa kwa nini sasa?
Ala.
Alafu pia hii movie haikuwahi kuoneshwa sana kwenye yale mabanda ya video. Unajua hata hii movie watu wengi wameiona wakiwa yani ni ukubwani baada ya zile stories za bana kuna Rwanda kuna mauaji yalitokea, kuna mauaji ndio watu kuanza kufuatilia.
Na nadhani kama ulinikoti vizuri, mara ya kwanza nilisema watu wengi wanaiogopa kwa sababu ya matukio
Maudhui.
Ni hatari mle.
yanayoonyeshwa mengi ni ya kivita
Lakini si filamu moja ambayo ina maudhui ya hiyo hayo ilo tukio ya mauaji ya
aina hiyo, mauaji ya Rwanda ya
Ya Rwanda.
kimbari.
Ya
kimbali, yeah.
Yeah.
ziko mbili, kuna hii alafu kuna ile Hotel Rwanda nayo pia inaeleza.
Ewa, yes.
Of course. So unaweza kaona hizo facts ambazo zinawafanya watu wengi waogope kuiangalia.
Kwani hii movie ilitengeneza pesa?
Ah.
Of course ilitengeneza pesa.
Wewe wale jamaa washatia mihela yao,
How much? Kwa sababu
Yeah.
unategemea nini?
kama sasa watu wengi hawajiangalia, means like kama vile hakufanyia promo.
Ah, sasa watu wengi wajiangalia kwetu
We.
Sisi kwa Tanzania haitengeneza how much?
Lesa.
Ili tupate tujue kabisa kaka Soggy.
Sasa umeona kitu kinachotokea? Nadhani hizi ni confidentiality za kampuni HBO.
Okay.
Hawaweki wazi ni kiasi gani walikitengeneza au walikipata kutoka kwenye hiyo movie, umenielewa?
Oh yeah.
Na kitu ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba mahakama yenyewe ndio inaweza ikawaamuru wenyewe wafanye kile kinachotakiwa kufanyika.
Bila kujali waliingiza kiasi gani, kwa sababu tu walichokifanya sio sawa.
Sawa sawa. Kama mlipata hasara, mlipata faida, nyinyi mtulipe.
Hiyo haiwahusu wakina Sogi, umenielewa? Sasa mwaka 2017 wakina Sogi ndio waligundua kwamba hivi, unajua kuna movie moja imetumika, I mean, imetumia kazi zetu ambazo tumefanya bila ridhaa yetu wenyewe. Na kitu ambacho anasema Soggy Doggy, yeye mwenyewe hakuwa anajua hata hiyo 2017. Ila alikuwa zile akienda kwa watu rafiki zake wanaomjua, wanaambia Sogi we tajiri, wakiwa nadhani ameshapokea mitonyo, ila kama anaminya hivi wana wasijue wasigawane.
Low key.
Umenielewa? So anasema nilikuwa nakutana na hizo story, mbona mwana tajiri afu kama vile una act kawaida na vitu kama hivyo, wakidhania kwamba wakina Sogi tayari walishakwala.
Okay, na waelewa hawa watu ambao walikuwa wanadhani hivyo kwa sababu imekuwa ni kawaida kuona movies kubwa kama hizi zinakuwa na budget kubwa vile vile, kuhakikisha kila atakayehusika mchele wake anapata.
Yeah. Of course. Yeah.
Na zile credits wakati zinapanda baada ya movie kuisha zinamuonesha kila muhusika. Sijui waliandika nini kwenye music, sijui waliandika kitu gani.
Yeah man.
Lakini swala lingine, mara nyingi hawa jamaa, hawa directors wakubwa wakitumia hizi nyimbo wanatumia kwa njia zaidi ya moja.
Yeah.
Moja wapo ni kuweka kama background music.
Yeah.
Kuna sehemu watu wako pub wanakunywa, afu unasikia kuna kamziki fulani kwa mbali
Yeah.
Yeah.
Kanalia.
kanalia. Lakini nyingine inaweza kuta mtu anasafiri uko barabarani anasikiliza muziki ama unapigwa kwa nje ambao utausikia vizuri.
Yeah.
Lakini pia mara nyingi pia hawautumii muda mrefu.
Yeah. Yeah. Mara nyingi iko hivyo.
Wanaweka kipande kiduchu, kwa hiyo lazima utulie na ukisikie.
Yeah.
Na ningefurahi zaidi tungeisikia hiyo sehemu katika hiyo movie, huo muziki umetumika wapi?
Imetumika sehemu gani? So kama anavyosema Dullah, na kitu kingine niongezee, sometimes pia wanatumia nyimbo au wimbo fulani kwa sababu ya kusupport story.
Oh yeah.
Umenielewa? Yeah, inawezekana wakawa wanaongelea story fulani hivi ambayo ni ya huzuni labda, kwa kuna ngoma fulani itaingia to support the story. Hata we mtazamaji unayeangalia ile movie kidogo unanielewa, wanakuchukua kwenye
Uelewe zaidi.
Get emotion.
feeling vya hapa na pale. Umesoma? Na dunia inataka hivyo of course, kutengeneza mazingira ya mtu kukuelewa zaidi.
Kabisa.
Sasa nataka nirudi kwa Ambua. Ulisema kwamba kwenye zile credits wengi waga wanatoa kwamba music by Soggy Doggy Anter and Datas, ila wenzetu Sogi kimsingi hawakumjua, yani hawajamtaja kabisa wala Datas.
Plan.
Wenyewe music wameweka music by Bruno.
Bruno Colas.
Yeah, Bruno Colas ndo kaonekana kama ni mtu aliyeshiriki kwenye upande wa soundtracks. Umeelewa? Na wenzetu, thank you. Vitu kama hivi sasa hivi kwa mfano mtu kama Beyonce kwenye ile movie ya Lion King, tunajua kabisa ndio official artist aliyepewa hiyo gig ya kutengeneza official album ya hiyo soundtrack.
Lion King.
So from there Beyonce na msanii yoyote atakayeshirikiana naye anakuwa tayari yupo covered. Umeelewa? Na inajulikana kabisa duniani. Kwa hiyo kwa hawa jamaa sometimes in April wenyewe wamemweka Bruno, Soggy Doggy na Datas hawajawekwa kabisa. Sasa Soggy Doggy yeye anasema mwaka 2017 ndio waligundua kama wamefanyiwa kitu kama hichi bila kupewa taarifa. Kwa hiyo 2017 ile waliwa email HBO direct kabisa. Umeelewa? Na uzuri ni kwamba HBO walijibu, na baada ya kujibu walivyoambiwa wanataka kiasi gani, Soggy Doggy wakataja kiasi chao ambacho wenyewe wanadhania ingewafaa. HBO wakarudisha majibu. Majibu waliowarudisha ni kwamba wenyewe walikuwa wanataka wawape dola 5,000. Sijui umeelewa? Yeah, yani HBO walitaka walipe wakina Soggy Doggy dola 5,000 sawa na milioni 13.5 za Kitanzania. Yani hata music video za wasanii wetu wa Bongo wana budget kubwa.
Hiyo ni 2000 na ngapi?
17.
2017.
Okay.
Umenielewa? Yeah, mimi nilipiga story juzi hapa na director Forex wa Tanzania. Video nikamwambia ili ushoot video unaanzia kiasi gani cha pesa. Alisema hamna, tunaanza na dola 8,000, lakini HBO wakataka kuwapa kina Soggy Doggy dola 5,000. Sio, umenielewa? Yeah. Ah, okay, wewe unamjua Soggy Doggy? Akasema hapana.
Hey, wakora.
Si unajua
Yani sisi 5,000 ishaingiza faida ya kutosha movie.
kwamba wewe. Sio, umenielewa? Umenielewa sio?
Na watu movie imetoka toka 2005.
5.
Leo 17, milioni 13.
Unipe 5,000, dola 5,000 we.
Sio kweli.
So Soggy Doggy na Datas hawakukubaliana nao. Umenielewa? Wakaona tuwarudishie email, tuambie kile kiasi ambacho sisi tunakitaka. So wakina Sogi email walioirudisha kwa HBO wenyewe walikuwa wanataka kulipwa kwa 2017 walikuwa wanataka kulipwa bilioni 23 za Kitanzania.
Hey, hapo sasa. Mbongo huyo. B 23.
Bilioni 23 za Kitanzania.
Hello we.
Alo tena.
Sasa uko nako tena.
Ambao unasemaje?
Ati?
Biashara kama
Wewe unasemea, oya, unasemea B au M?
au unielewi?
A, E, B, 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 bilioni 23
23.
B23.
of course za Kitanzania.
Unajua ukweli.
B23.
Yaani B, ngoja nimwambie.
Okay. Kama HBO Dula, mimi Soggy Doggy nataka bilioni 23.
Kaka, nataka kukwambia tu.
Subiri sasa. Ehe, kwamba?
Dula kama HBO, mimi Sogi
Ehe. Ando au
Yes.
narejesha email.
Ndo nimeiona milioni.
Nataka bilioni 23, sitaki dola 5,000, baki nazo.
Na delete email.
Ah, hujaiona?
Sasa umeona?
Basi.
Sasa kwa sababu Dula bilioni 1, B moja ni milioni 1000.
Yeah.
Exactly.
Kwa siku ukiwa unatumia 100,000, yani siku imekatika umetumia 100,000, unaweza kumaliza miaka 26.
Yeah.
I say.
Lakini kitu ambacho
Bilioni 1.
B1.
naweza kusema ni kwamba hivi vitu vinapimwa, kuna thamani inapimwa ingawa hakuna mzani.
Of course.
Kinachotokea ni kwamba movie imetoka muda gani, wimbo wangu umetumika kwa muda gani, inawezekana nyinyi mmetengeneza faida kiasi gani iko katika kupiga piga hapa na kuja, unaelewa zile.
Yeah. Yeah man.
Yeah.
Lakini hakuna mzani ambao unasema kwamba utapima dhahiri kwamba kiasi ni hiki. Unaweza kuta pia wametaja kidogo.
Of course.
Kabisa sometimes.
Umeelewa eh?
Yeah man.
Kwa hiyo wanasema nini?
Sasa walivyorudisha hiyo email ya kutaka bilioni 23, wale jamaa wakaiona, HBO wakaipata. Wamesoma. Ila jamaa wakachomoa.
Hawa wakudelete.
Ah, hawakudelete. Ila waliminya.
Waliona
Wakakaa kimya.
bora hata udelete mwanangu
Mimi sinakwambia.
Waliminya.
kuliko kuiona alafu kakausha.
Umenielewa? Na nadhani hicho ndio kilicho waumiza zaidi wakina Sogi. Kwa sababu mara ya kwanza walijibu email wakataja dau lao wao ambalo wanadhania ni sawa.
Yeah, naelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo wakina Sogi ilibidi either wakubaliane nao au wapinge, walete sababu zao na pendekezo jingine.
Pendekezo lingine.
Hasa jamaa wakakaza kusema chochote HBO.
Okay.
Umenielewa? Sasa walivyoona kimya wakina Sogi wakasema well, ni fresh, wakawapa muda. Labda inawezekana wanajitafuta. Kwa wakaacha 17 ikapita pu.
Hela nyingi.
18 ikaisha kishi. 19 ikaisha pu. 20 ikaisha pu. Na ukumbuke hapa katikati kuna vifo, wamekufa watu wengi sio na nini, maana yake wana wakatoa kama sadaka fulani. Wawape muda hadi 2021. 2021 ndio kina Sogi wakaona usitutanie. Mbona kimya, hamna majibu yoyote? Umenielewa? Kwa hiyo jamaa wakina Sogi wakawatafuta watu fulani wanaitwa Markel Advocates. Hii ni jopo la wanasheria afu vijana tu kwa mujibu wa Soggy Doggy. Umenielewa? Wakawapa sasa picha kamili kwamba bwana sisi tuna 1 2 3 tufanyeje? Kwa jamaa wakawashauri twendeni mahakamani. Umenielewa? So akaenda mahakamani na wakashtaki, wakafungua kabisa kesi maalum toka mwaka 2021. So mwaka 2024 leo tarehe 26 simu zikaita bwana kwa kina Anta kwamba jamani mahakama tayari imetoa hukumu. Na hukumu inasema wale jamaa inabidi walipe pesa. Lakini huko mlikoenda wakina Sogi kwenye mabilioni 23
Bye. Mimi simekwambia.
hadi HBO wafikie ni mbali.
Bilioni 25 haiwezekani.
Sio, umenielewa? So hawa jamaa wakashauriwa na mahakama kwamba wanatakiwa HBO kulipa zaidi ya milioni 700 za Kitanzania.
Yeah.
So amna inaweza kadondokea hadi B au B na kitu, ila haiwezi kuwa chini ya milioni 700.
700.
Okay.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa leo ndio imetoka hiyo taarifa, na kwa mujibu wa Soggy Doggy anasema wamepewa mwezi mmoja HBO na wenyewe wakina Sogi.
Oh yeah.
Kama wakina Sogi hawajaridhika na hiyo na jibu la mahakama wanaweza wakasema kitu, lakini pia kama HBO wasiporidhia kulipa hiyo milioni 700 na zaidi, wana mwezi mmoja hapa kuweza kukata rufaa.
Wataka kukikosa.
Sasa Bongo pia tuna wasanii wengine ambao wana same case kama hizi, wamewahi kwenda kuclaim baada ya vitu vyao kutumiwa na vitu kama hivyo bila makubaliano na wakalipwa baadhi yao.
Oh yeah, true. Oh yeah.
Lakini tukio la mwisho hapa la juzi la ndugu yangu Dito, yeye hakulipwa. Dito alikuwa na demand kulipwa 6 Bs, bilioni 6 za Kitanzania kwenye kampuni moja pia ya ambayo inalandana pia na HBO, unajua na produce movies, tamthilia na vitu kama hivyo ya Tanzania.
Yeah. True, nilipata.
Okay.
Umeelewa? Walitaka walipwe bilioni 6 lakini haikuwezekana. Ila Tuna mfano mtu kama FA na AY, kuna kampuni moja ya mitandao ya simu pia na yenyewe walijichanganya wakalipa mabilioni yao kama kawa na wana wameball, umenielewa?
Yeah. True.
P-Funk Majani pia na beat ya Professor J, umenielewa?
Oh, kwenye Queen of Katwe.
Queen of Katwe, exactly, yeah, na wenyewe waliclaim wakalipwa mipunga yao,
Movie Queen of Katwe inachezwa Uganda. Yeah man. Alafu ile mpaka leo mimi waga sielewagi why alichukuaga P-Funk without kuchukua Prof Jeez.
kwa sababu P-Funk yeye ndo mmiliki wa ile beat, msanii ni mmiliki wa mashairi, kaka yangu.
Oh yeah. Ah.
Umenisoma? Sasa huo ndio unyama. Msikilize hapo Soggy Doggy Anter aki break down kidogo from A to Z kuanzia 2017 walivyowapelekea ile email hadi leo hii ambavyo wanasubiria maokoto yao sasa milioni 700 plus.
Unajua tulikuwa tumekaa tu, ukikutana na watu wanakutania kwamba da, wewe tajiri, wewe tajiri. Leo ni baada ya miaka mingi. So baadaye kuja kuuliza ni nini, tukaambiwa kuna movie na wimbo wetu. Ni kweli, nikajaribu kuitafuta movie yenyewe, tukaangalia, tukakuta kweli wimbo Sikutaki Tena upo humo, wimbo ambao nimeandika mimi, akaimba Data, lakini akinishirikisha mimi mwenyewe pia, na producer alikuwa ni Enrico Soundcrafters. So baada ya pale, kwa kutojua sheria, tukawa tunajiuliza sasa tunaanzia wapi, lakini baadaye tunashukuru ukaja tukawapata vijana wa kampuni inaitwa Markel, kampuni ya sheria, basi wale wakatupitisha nini ambacho tunatakiwa tukifanye, tukaanza kuwatafuta HBO, wakatumiwa email wakarespond. Kwa hiyo tukapita nazo wao hadi kwenye hatua ya COSOTA, hadi kwenye hatua ya wao na sisi kuzungumza, wamalizane na sisi, ila madao waliokuwa nataja alikuwa ni madogo sana, kwa sababu wenyewe walikuwa nadhani labda thamani yetu labda ni dola 5,000. Kwa hiyo tulienda mwaka 2021 tukafungua kesi kabisa mahakamani, hatimaye tunashukuru leo hii ndio imekuwa hukumu, na hukumu ndio kama mlivyosikia. 2017 ndio tumeanza kuwasiliana nao. Kwa hiyo ukipiga hesabu mpaka sasa hivi ni kama miaka 7 hivi. Baada ya kesi kama hii sasa mahakama inatoa mwezi mmoja kwa yoyote ambaye anataka kukata rufaa. Yaani hata kama sisi hatujafurahishwa na kilichosemwa na mahakama, tunaruhusiwa kukata rufaa kwamba bwana, hii pesa hatujaridhika nayo, labda mheshimiwa jaji alisahau hapa na hapa na pale. Lakini pia wao pia wana nafasi ya kukata rufaa, wanaweza kuona labda hela tuliopewa ni nyingi, japokuwa watu wameona kwamba sisi tunatakiwa kulipwa zaidi ya milioni 700. Sisi hela tuliomba mahakama itulipe ilikuwa ni bilioni 23. Kwa unaweza kaona hapo kwamba sisi kama tumepewa kidogo sana kuliko na ambacho tulikuwa tunafikiria. HBO tulitaka watulipe bilioni 23 ambayo kwa kipindi hicho ambayo ni kama tulitaka dola milioni 10 ambayo kwa sasa hivi ingekuwa ni bilioni zaidi ya 27. Kwa hukumu ya mheshimiwa jaji ni kwamba tunatakiwa kupewa zaidi ya milioni 700. Bwana, hii hela itapita kwenye misikiti yote, itamwagiwa kwenye misikiti na makanisa. Mimi mwenyewe sitaki hata shilingi moja. Yaani tunapeleka misikitini na makanisani, basi tunafanya kazi ya Mungu.
Alafu unajua mimi sio gibla zangu kitambo yani. Sema hatujaonana tu muda mrefu na nini.
Tafutaneni, tafutaneni.
Ya, mimi nabaki nayo na mara ya mwisho nakumbuka tumekutana Bukoba. Tumeongea mambo mengi ukanishauri mdogo wako. Sasa kwa sababu niko mjini, umeona niko mjini nakutafuta blaza.
Basi ametosha jamani.
Lakini Sogi amesema yeye kimsingi hataki hata 100.
Basi.
Hizi pesa atapeleka misikitini, makanisani.
Atuache bwana.
So wimbo wenyewe unaitwa Sikutaki Tena, ulitoka mwaka 2000 na aliandika Soggy Doggy mwenyewe, akaimba Datas, akamshirikisha tena Soggy Doggy, na it is what it is, ladies and gentlemen. So dunia inataka hivyo.
Shukran sana bana.
VPN. Yes sir.
Yes bana, wakati tunaondoka hapa nitakukumbusha tena kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 31 Julai patakuwa na shughuli pale katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere uliopo Posta Dar es Salaam. Patakuwa na kongamano la tatu la urithi wa Mkapa, litasherekea mchango wa kudumu wa rais wa zamani hayati Benjamin William Mkapa. Ni kongamano ambalo litakuwa na midahalo, majadiliano, wataalamu watazungumzia tafiti zao, wadau wataongea kuhusu mchango wao, vyote vikilenga kutatua changamoto ya uwepo wa wataalamu wa afya katika vituo vya afya nchini. Hili ni kongamano ambalo limekamilika kweli kweli. Hapa ni nyumbani. Basi mambo yote haya yatakuwa yakisikika hapa 92.1 Crown FM. Endelea kusikiliza zaidi ili kujua yatakayojiri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.